Kabagi ya karatasi ile inakaa ya bahasha, akuwekee kwa karatasi ya nylon, alafu ufinyilie tomato ndani na chumvi umwage juu, alafu ufunike hapa juu uifanye. Hiyo ni a little heaven down on. Alafu uniambia ati niondokee starehe kama hiyo, ati juu mimi ni askofu, mimi niache kuingia kibanda nikule matumbo na ugali mimi? Hati sasa mnataka tu niingiage hizi lowlands huko? Pana kibanda. Habari mzee, mzuri. Sio mahali unasalimiwa na glasses ati hi bishop, hi bishop, hi. Hiyo inabuu. Inataka mahali mpaka mwenye kibanda akujui, kwanza upate ya Mjaluo. Habari ya mzee, tukuwekee nini? Mko na nini? Iko dengu, iko matumbo, iko ugali na iko omena. Ni aibu tu unasikia kumwambia achanganye zote ukule cocktail. And that is the gospel of humility. Kwa sababu washirika wetu hawafai kutuogopa, wanafaa kutuheshimu. Praise the name of the Lord. Hawafai kutuona kama sisi ni tumiungu tu wengine. Hapana, wanafaa kuona baba, wanafaa kuona rafiki. Praise the name of Jesus. Hii nilisikia Bishop Ben akisema ati kwa kanisa yake watu waoneange mpira. Tunaoneanga
Huko na vijana. Kwa sababu kazi ya injili ni kuletea watu dunia ya juu hapa. Nyinyi semeni ati tunapenda mambo ya dunia. Sasa kwani mpira ni ya nani? Si ni yetu? Sasa kwani mpira imekujia wapi na Mungu? Si Mungu ndiye aliumba hao wanakimbiza mpira? Na kwa hivyo mimi sifai kuona wale watu aliumba wakikimbiza mpira. Si ninajiangalia nasikia Saka Bukayo, Bukayo Saka. Emmanuel. Hiyo ndio raha ya dunia. If you cannot enjoy what God has kept here on earth, you might miss what is in heaven. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo siku ya leo tuko hapa kusherehekea pamoja na nyinyi. Hata headquarter hawajui, sikuambia na sikuweka poster. Praise the name of the Lord. Hakuna mtu niliambia, hata ya hapa niliweka asubuhi. Ndio nisikose ati mtu anasema bishop hayuko sitaenda kanisa. Wamejaa huku.
Nilikuwa najiangalilia Pastor Frank akihubiri na waona wamejaa huku, lakini hawanioni kwa sababu kwenda kuangalia watoto wangu ninafaa kuomba ruhusa. Si ninagurumisha tu gari naenda kuona watoto wangu. Siku hiyo ingine tu mtaona magari nje, Gikumene muone ha nimeingia. Mimi sisemangi nakuja. Hata Varaimosi niliwatoaga kwa barabara. Niliambiaga pastor, hebu toa hiyo washirika wako kwa barabara. Nikapitia kwa barabara, walikuwa wamekaa kwa barabara. Yes. Praise the name of the Lord. Na hivyo ndio kunaendaga. Hata Embu na watokelezeanga. Ha. Ndio nipate kama mnafanya vile tunafanya Nairobi. Praise the name of the Lord. Ibada za JCM zinafaa kuhubiriwa unga ikiwa hivyo. Na ndio niliambia Reverend, wapi unga? Kaniambia tujatumana. Nikamwambia tumana. Mimi siwezi hubiri kama sioni unga pale. Sasa mnataka nihubiri nimalize. Nikimaliza, nimesikia kuna kiongozi wa widows, wataenda wapi? Wamama wajane na watoto yatima watakula wapi? Na si wameshinda hapa? Wachungaji, si wameshinda hapa? Na si nyinyi mmeshinda hapa? Wao wametoa pesa wapi ya kununua unga jioni? Wanaangaliwa na kanisa, wakitoka hapa wanaanza kuambia watu, huu tumeshinda vizuri kanisa na tukaenda nyumbani na chakula. That is the language of JCM Church. Praise the name of the Lord. And we will never go shortage of compassion. Hatutawahi pungukiwa kwa sababu ya kufanya matendo ya huruma. Kwa hivyo ningependa kukushukuru. Nashukuru wachungaji wetu, mchungaji.